Sasa kabla sijakuletea simulizi au mzigo, mimi nataka nikuulize jambo moja tu. Endapo wewe na mpenzi wako mkafungiwa kwenye hicho chumba kwa zaidi ya siku 50 na kwenye hicho chumba hamna kula chakula chochote kile, je, utaweza kumvumilia mpenzi wako au mwisho wa siku utamsaliti? Sasa hao majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye simulizi kali ya movie yetu. Inahusu wapenzi wawili waliofungiwa kwenye chumba kimoja kwa zaidi ya siku 50 na kwenye hicho chumba hutakiwi kula chakula chochote kile, lakini endapo ukikamilisha tu zoezi hilo utashinda zaidi ya dola milioni 5 za Kimarekani. Sasa kabla sijakuletea simulizi au mzigo, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha Kate pamoja na Mike. Hawa ni wapenzi ambao walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yao, maana walikuwa hawana pesa kabisa, lakini kuna siku moja walipata taarifa kwamba kuna mchezo mmoja wa betting ambao umejitokeza, na endapo ukikamilisha tu mchezo huo unaweza kupata pesa nyingi sana. Lakini masharti ya hiyo betting ni kwamba inabidi mfungiwe kwenye chumba kwa zaidi ya siku 50, lakini kwenye hicho chumba hamtakiwi kula chakula chochote kile. Sasa hilo jambo licha ya kwamba lilikuwa ni gumu sana, ila Kate pamoja na Mike waliona wataliweza tu jambo hilo, na hii ni kutokana na ugumu wa maisha ambao walikuwa wanapitia, maana walikuwa hawana pesa kabisa. Lakini siku zilipozidi kusogea, hali ilizidi kuwa tofauti kabisa, maana ilibidi wabadilishiwe muda wa kuamka pamoja na muda wa kulala, maana kulikuwa hakuna muda maalum wa kupumzika, muda wowote walioambiwa walale, na endapo kikataa tu jambo hilo, basi lazima dau litapungua. Lakini Kate pamoja na Mike ilibidi wakubali tu jambo hilo, maana walikuwa wanapitia wakati mgumu sana na walikuwa wanaitamani sana hiyo pesa. Lakini huku upande wa Mike, mwamba alikuwa anapitia wakati mgumu sana kuliko Kate, maana mchizi alikuwa amezoea kumshikashika sana mke wake, lakini kwenye hicho chumba kulikuwa kuna kamera ambazo zilikuwa zinashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea, na hilo jambo lilikuwa linampatia wakati mgumu sana Mike, maana mchizi alikuwa anashindwa kabisa kuwa huru na mpenzi wake. Lakini huku upande wa Kate mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana binti alionekana yupo serious sana na umkwanja, ingawa ndani ya hiki chumba kulikuwa kuna sheria ngumu sana ambazo Mike aliona anashindwa kabisa kuvumilia, na hapo ndipo mwamba alipoamua kukata tamaa, huku akiwa anaamini hawezi tena kuipata hii pesa. Lakini siku zilipozidi kusogea, binti alianza kufanya meditation ikiwezekana apunguze msongo wa mawazo, na hapo ndipo Mike alipoanza kufanya mazoezi ya kukimbia, ikiwezekana mwamba asiwe dhaifu, maana alikuwa amebakiwa na siku nyingi sana za kuendelea kuishi humu ndani. Na hapo ndipo alipoanza kubuni michezo mbalimbali ikiwezekana apunguze mawazo, maana aliona hii ndio njia pekee itakayofanya waondoe upweke. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, maisha yakiwa yanaendelea kama kawaida, Mike alistuka sana baada ya kumwona mende kwenye chumba hicho, maana mchizi alishindwa kujua ni wapi mende alipotokea. Hasa mwamba alipotaka kwenda kumtupa mende huyo, ghafla alisikia sauti ikisema hutaki kuua kiumbe cha aina yoyote ile, maana hicho ni moja ya chakula ambacho mtakuwa mnakula. Lakini hilo jambo lilizidi kumchanganya sana Mike, ila Mike kwa sababu alikuwa hataki kuelewa jambo lolote lile, akataka kwenda kumtupa kabisa mdudu huyo. Ila mchizi kabla hajafanya jambo lolote lile, ghafla alipewa amri ya kibabe na kuambiwa endapo mkikiuka tu masharti mnaweza msipewe pesa yoyote ambayo mnahitaji. Sasa mchizi baada ya kuona hana namna, ilibidi akubali tu jambo hilo, ila Kate kwa sababu alikuwa ni muoga sana, alianza kumshauri mpenzi wake na kusema inabidi tu avumilivu tu, maana kuna pesa nyingi sana ambayo tunahitaji. Ingawa Mike bado aliendelea kumbishia sana mpenzi wake, na hii ni baada ya kuona mwamba anazidi kupewa masharti ya ajabu kila wakati, na mwamba alisema yeye hawezi tena kuvumilia kuendelea kuishi humu ndani. Lakini Kate aliendelea kumshauri mwamba ikiwezekana Mike awe mpole, maana bado ana safari ndefu sana. Na hapo ndipo mwamba ilibidi amsikilize tu mpenzi wake, licha ya kwamba bado mshikaji alikuwa na mawazo. Lakini Mike baada ya kujifikiria kwa muda mrefu sana, mchizi aliona ni bora aombe hata nusu ya pesa, ikiwezekana aondoke tu humu ndani, baada ya kuona ameshindwa kabisa kuvumilia. Lakini bado hilo jambo lilikuwa ni gumu, maana mchizi aliishia kupewa chakula pamoja na penseli, ikiwezekana mwamba aendelee kuchora baadhi ya picha, ikiwezekana mchizi apunguze tu mawazo. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis binti aliamua kumwomba msamaha mpenzi wake kwa kukubali kuingia kwenye hii challenge, maana alikuwa hajui kama kutoka kuna mateso makali kiasi hichi. Na mwamba alikubali kumsamehe mpenzi wake, lakini baada ya muda mfupi mchizi alipokea simu kutoka kwa wazazi wake, na hili jambo lilimpatia mawazo mengi sana Kate, na hii ni baada ya kusikia maneno kutoka kwa wazazi wa Mike, maana wazazi walimshauri Mike na kusema inabidi aachane tu na Kate, maana huyu sio mwanamke sahihi kwenye maisha yake. Sasa hiyo kauli ilimpa mawazo mengi sana Kate, ila mwamba hakuhitaji kabisa kuwasikiliza wazazi wake, ndipo alimfuata mpenzi wake na kumfariji na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa, hivyo binti hatakiwi kabisa kuwa na mawazo. Na binti ilibidi amsikilize tu mpenzi wake, ila baada ya muda mfupi kusogea, binti alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana binti tangu azaliwe hajawahi kabisa kuona wazazi wake na hana mtu yoyote yule ambaye alikuwa anamtegemea zaidi ya Mike. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wazazi wa Mike nao hawamtaki tena binti huyu, na hilo jambo lilikuwa linampatia mawazo mengi sana. Lakini Mike naye aliendelea kumfariji sana mpenzi wake na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na binti alikubali kumsikiliza Mike, lakini hilo jambo lilimpatia mawazo mengi sana, maana aliona hata huyu mshikaji ambaye anamtegemea kuna siku atakuja kumsaliti. Lakini maisha ilibidi endelee kama kawaida, licha ya kwamba binti alikuwa anakosa furaha kila wakati. Lakini Mike baada ya kuona Kate na mawazo kila wakati, mwamba aliamua kufanya jambo la ajabu sana ambalo Kate naye hakulitegemea kabisa, maana mchizi aliomba aletewe mwanamke mwingine, na hii baada ya kuona kila siku anagombana tu na mpenzi wake. Sasa kampuni ilimsikiliza Mike na walifanikiwa kumletea mwanamke ambaye anaitwa Simon, lakini jambo la kushangaza ni kwamba huu binti alikuja akiwa uchi wa mnyama huku akiwa hajavaa nguo yoyote ile. Ila Mike baada ya kuona Kate hajapenda kabisa jambo hilo, ilibidi mwamba avue nguo yake na kumpatia huyu binti, kuwezekana binti ajistiri. Lakini baada ya muda kusogea, Mike alianza kujisikia aibu sana baada ya kumleta huyu mwanamke humu ndani, maana mchizi alijua kwamba Kate hajapenda kabisa jambo hilo, ila baada ya kuona hawana namna, ilibidi wakubali tu kuishi na binti huyu. Lakini siku zilipozidi kusogea, hali Ilizidi kuwa tofauti kabisa upande wa Kate, maana binti alikuwa anamchukia kabisa Simon, maana alikuwa hapendi kabisa kumuona ubinti akiwa anaendelea kuishi humu ndani. Ila Kate baada ya kuona hana namna, ilibidi aombe dawa zitakazomtoa akili, ikiwezekana binti apunguze kabisa mawazo. Hasa licha ya kwamba hizi dawa zilikuwa za gharama sana, ila Kate akaona isiwe kesi, binti alikubali kupewa dawa hizo, na baada ya muda mfupi tu hali ya Kate ilibadilika kabisa, na hapo ndipo Kate alipoanza kumkubali sana Simon. Lakini huku upande wa pili wa Mike hali ilikuwa tofauti kabisa, maana mchizi alianza kuwaza vitu vingi sana vya ajabu, lakini Kate aliendelea kumtuliza mpenzi wake, ikiwezekana mshikaji arudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Mike, maana mchizi alionekana akiwa na mawazo mengi sana. Sasa Simon baada ya kuona Kate pamoja na Mike wamekuwa ni watu wenye mawazo mengi sana, ndipo binti alianza kumfariji sana Kate na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana zimebaki siku chache tu ili waweze kutoka humu ndani. Na Kate baada ya kuona hana ujanja, ilibidi akubali tu maneno ya Simon. Lakini baada ya muda mfupi hali ya Mike nayo ikabadilika, mshikaji naye akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini Mike akiwa anaendelea kuzungumza na Simon, ghafla Kate alipata hasira sana baada ya kuhisi huenda Simon anataka amuibie mpenzi wake. Lakini Simon ilibidi amwambie ukweli tu Kate na kusema amekuja hapa ili Mike awe sawa, na endapo akijaribu kumfukuza bila kupewa ruhusa, basi hawataweza kupata pesa yoyote ile. Sasa Kate baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Simon, ilibidi awe mpole tu, maana yupo hapa kwa ajili ya pesa na sio kitu kingine. Lakini huku upande wa pili wa Mike hali ya mshikaji ilizidi kuwa mbaya, maana mwamba alionekana akiwa na mawazo mengi sana. Ila Kate naye ilibidi amfuate mshikaji na kuendelea kumshauri na kusema inabidi awe mpole tu, maana wamebakiza siku 5 tu ili aweze kuondoka humu ndani. Lakini bado Mike alikuwa anaendelea kuleta ubishi na hakutaka kabisa kumuelewa mpenzi wake, na hapo ndipo Kate alipopata hasira na kumsukuma Mike ukutani. Lakini kwa bahati mbaya sana mwamba alipata majeraha makubwa sana kwenye kichwa chake. Sasa hilo jambo lilimpa maswali mengi sana Kate, na hii ni baada ya kuona mshikaji anavuja damu kichwani, huku akiwa anaamini huenda anaweza kumpoteza kabisa mpenzi wake. Lakini Mike aliendelea kumsisitiza sana Kate na kusema anahitaji kuondoka humu ndani, na hii ni baada ya kuona binti amekuwa ni mtu mwenye uwivu kila wakati. Lakini Kate naye alianza kumsisitiza sana Mike ikiwezekana mwamba awe mvumilivu tu, maana wamebakiza siku 2 ili washinde pesa hiyo. Lakini bado hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Mike, maana mwamba aliamua na kusema anahitaji kuondoka. Sasa Kate baada ya kuona kila akizungumza na mshikaji mwamba hataki kabisa kumuelewa, ndipo alipoamua kutumia ubabe na kusema endapo ukiondoka tu humu ndani ni lazima nitakuua. Lakini Mike hakumsikiliza Kate kwa jambo lolote lile. Pale pale mshikaji akaondoka. Na Kate baada ya kuona amemlazimisha mshikaji kwa muda mrefu sana, lakini mwamba hajataka kabisa kumsikiliza, binti ilibidi avumilie tu, maana alikuwa amebaki masaa machache ili Kate ashinde pesa hiyo. Na baada ya muda mfupi kupita, siku za Kate za kuishi kwenye chumba hiki zilikuwa zimeshaisha, na hapo ndipo binti alipoibuka mshindi wa kushinda kiasi cha shilingi milioni 5 za Kimarekani, huku Mike akiwa ameondoka bila kupata pesa yoyote ile. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba binti akiwa anatoka ndani ya chumba hiki alikutana tena na Mike, ingawa raundi binti hakuhitaji kabisa shobo, maana binti alisema hahitaji tena kuendelea mahusiano na mshikaji. Na hii ni baada ya Kate kumvumilia Mike kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati mbaya sana mshikaji akamsaliti. Lakini Mike naye baada ya kuona Kate ampata kibunda, ilibidi aanze kumwomba msamaha ikiwezekana waendelee na mahusiano, lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Kate. Na hapo ndipo Kate alipofanikiwa kubadilisha maisha yake, na hii ni baada ya kusota kwenye chumba kwa zaidi ya siku 50, huku akiwa hana uhakika wowote ule kama anaweza kushinda pesa hiyo. Sasa bwana, kabla sijamaliza mimi nataka nikuachie swali moja tu. Je, ungekuwa ni Kate ungefanyeje? Ungekubali kumsamehe mpenzi wako ama ungemkataa? Lakini hayo majibu ya maswali yako naomba niachie hapo chini kwenye comment. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kupata full movies basi nicheki kwa WhatsApp namba 0765 470 764. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante. Enjoy.